Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu tunapoelekea kumalizia, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie eneo la Kithimani Yatta. Watu wa Kithimani, hey, mmeamka, mko sawa? Okay. Kithimani Yatta kulikuwa na kisanga kimoja kilitokea katika pita pita za kwangu. Nakwambia kutembea kwingi kuona mengi, ambapo basi nilikuwa katika safari zangu, unajua napita pita naelekea kule Mwingi, nikafika pale Kithimani. Na kufika pale nikatuliza kidogo, nile pale tunda, kuna matunda, kuna mboga ziko pale wanauza na kadhalika. Kwa hivyo basi nijipanga pange kidogo. Na kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi katika hoteli moja hapo tu Kithimani, katika hoteli moja Kithimani Yatta huko, kijana mmoja barubaru hivi alikaziwa kuingia kwenye hoteli hiyo baada ya kusemekana kwamba alikuwa ananuka shombo. Hey, yani jamaa ni kutooga ama inasemekana kwamba bouncer mwenye alikuwa kwenye lango pale alikuwa akiangalia, unajua anakuangalia yule askari anakuangalia twi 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 twi, angalia umebeba nini. Ai, akasema ha, wacha hata ni heri kama umebeba silaha nitatambua, lakini hii mapua niko na mask, lakini kuna uvundo fulani na nitembelea, hii huwezi ingia kwa hoteli yetu. Hapana. Jamaa akamkazia. Inasemekana kwamba alimwambia huwezi kwenda kabisa, utatuletea chawa hapa. Alisema, alimwambia hivyo, unajua hajui kuongea. Anamwambia kwenda kabisa, utatuletea chawa, unanuka shombo wewe. Hey. Sasa sijui labda ni mtu ambaye hana maji ya kuoga. Niliangalia nikamhurumia, lakini kweli ukiangalia kale kaharufu kanatoka hapo, unasema hii hata ukiweka air freshener haitoboi. Ai, ni maji tu itamsaidia. Anyway, jamaa alikuwa na haki, sijui wasemaje. Haya, yalifanyika wapi? Kithimani Yatta pale. Nikatoka kutoka pale nikavuka mpaka kiendelea tu nikavuka mpaka Meru, nikaenda mpaka kule side za Meru mjini, ambapo basi yasemekana kwamba kuna sinema ya bure ilishuhudiwa kwenye stage moja mjini humu baada ya kidosho mmoja alipopokezwa makofi na mke wa ex wake alipojaribu kudandia gari lao. Wewe huyu ni alikuwa mchumba wako na mkatofautiana, hamko pamoja tena. So alipoenda stage, bahati mbaya tu akakutana, unajua anangoja gari msimu wa Krismasi, unajua magari watu wamejaajaa stage. Kwa hivyo naye akaona, alipoona gari la ex wake, sijui kama alijua familia yake iko ndani ama nini, akaamua kudandia. Akakimbia hapo juu, kuna wamesimama, akafungua, anataka kuingia. Mke wa huyo ndugu, na anamjua, anajua huyu ndiye alikuwa ex wake, alimzaba makofi kadhaa. Hey. Akamwambia utajua hii ni territory yenyewe, serikali ili change, vindu vichenjanga my friend. Alishughulikiwa. So sijui huyu mke wa huyu ndugu alikuwa na haki kumchapa hivyo, na yeye huyu ni alikuwa mchumba wake, wakatofautiana, hawakuana. Kwa nini basi naye anarudi kudandia gari? Unajua ilikuwa wakati walikuwa wachumba ilikuwa gari yake. Sasa maybe kwa akili alifikiria bado gari ni yake. Vitu vichenjanga. Eneo kule Meru mjini, nikatoka kule nikasema hapana, wacha basi nikavuka pia milima bonde kwenda wapi? Nikafika eneo la hapa jijini Nairobi, eneo la Umoja. Hapa Nairobi Umoja. Nikaenda kwa kanisa moja. Kuna kanisa moja eneo hili ambapo basi pastor wa kanisa hili aliwashangaza waumini wake alipoinuka na kuanza kusoma orodha ya waumini waaminifu. Uko na waumini wengi ndio, lakini unaweza kusoma majina, unasema unajua huyu Victor, huyu Christine, huyu Sheila, huyu Joseph, huyu Mary, huyu hao ndio hao ni waaminifu, wamesimama na hii huduma hata wakati huu watu wa COVID sijui nini, watu wakahepa, hao walisimama na majina. Dakika hizo zote anasoma jina watu waaminifu. Sasa kama jina lako aliko pale, my friend, pull up your socks. Jipange kuwa mwaminifu kanisani. Anyway, yalifanyika kule eneo la Umoja Nairobi. Lakini najiuliza, sasa hao wengine si watafeel wako out of the place. Kuna wengine itabidi wa pull up their socks, lakini si wengine. Okay. Utasikiaje? Angekuwa ni wewe utasikiaje? Hujasomwa jina. Alafu usome pale Mrs. So and so. Na saa hizo mzee wako hajui. Unatoa pesa, utajua hujui. Anyway, nimeachia hapo. Ni eneo la Umoja. Naam. Kufika katika, nikatoka kule nikasema hapana, nikavuka nikaenda mpaka eneo la Kangemi, of course nika cross tu Nairobi nikaenda Kangemi, ambapo kule Kangemi kuna demu mmoja mtaani hapa alijipaka aibu kama mafuta na kuanza mwaka vibaya alipopatikana ameiba chapati karamuni. Yaani wewe unaenda unafungua mwaka, watu wako kwa karamu, wewe unaenda pale unaiba chapati. Chapati unaweza nunua 20 bob kwa barabara. Lakini hata hiyo 20 bob labda hakuwa nayo. Sasa okay.
Lakini naweza kuiba nayo. Unafungua mwaka na wizi. Alijichafulia jina, kulidhoka, kiliumana, alishughulikiwa, aliwekelewa mikono kwa at a speed. Hey, ay. Alafu niruhusu nimalizie katika eneo la kule Changara, kule Teso. Changara Teso, kuna ndugu mmoja ambaye unajua watu unapookoka okoka kikamilifu my friend. Okoka, mtumikie Mungu. Wewe ambaye unanisikiliza. Kwa ndugu mmoja ameoa mke, wanaishi vizuri, lakini akafika wakati, unajua ni mtu ambaye anafanya kazi za working, ni mtu wa ofisi. Kwa hivyo akafika mahali kila Friday anasema anaenda kesha. Unajua juu mke wake ana mtoto mdogo, kwa hivyo anasema okay, naenda kesha. Naenda kesha. Ai, mke wake akashindwa, kanisa yetu haikuangi na kesha kila Friday. Kwani iko vipi? Akafanya uchunguzi. Kumbe kesha si kanisani. Akapatikana. Wewe unafikiria mke ana mtoto mdogo, lakini kile ndugu alikiona, alijua kweli kwa nini kanga ako na manyoya. Alishughulikiwa properly, akajua ajui. Anyway, please tuwe waaminifu kwa ndoa zetu. Wacha uongo. Ukisema uongo siku moja utajulikana tu. Kwa hivyo wacha na uongo. Na palipo na ukweli, uongo hujitenga. Semi kitu. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, ama kweli tuwe waaminifu na kutembea kwingi kuona mengi, kuishi kwingi pia kuona mengi zaidi. Pita pita za kwangu ndio hizo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.